Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Wanawake wa jimboni Kivu Kaskazini nchini DRC wadhihirisha maana ya uwezeshaji wanawake unaofanywa na Umoja wa Mataifa nchini humo.
Kupitia ile kituo kia ONU FAmME tuko na wamama zaidi ya vikundi 8 ya wanawake 25 na 25. Tuliweza kuwafundisha wale wamama wenye kufanya kazi ndogo jinsi ya kuweza kuweka franc, kwa mfano koma gérer utumizi wa pesa, namna gani wanaweza kutumika, fasi gani wanaweza kuujishia ili waache kuujisha nje.
Na leo katika mashinani tutasikia nini hasa wananchi wa Sudani wanahitaji kwa sasa. Karibu. Ni Jumanne tarehe 1 mwezi Agasti mwaka 2023, nami ni Lea Mushi na kukaribisha tuwe sote hadi mwisho, lakini kwanza nampa fursa Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Ikiwa leo ni mwanzo wa wiki ya kimataifa ya unyonyeshaji maziwa ya mama kwa mtoto, kauli mbiu ikiwa tufanye unyonyeshaji kazini ufanye kazi. Mashirika ya Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na la afya ulimwenguni WHO wanasisitiza haja ya usaidizi mkubwa wa unyonyeshaji katika sehemu zote za kazi ili kuendeleza na kuboresha maendeleo katika viwango vya unyonyeshaji duniani kote, huku ushauri wao ukijumuisha likizo ya uzazi yenye malipo ikiwezekana kwa muda wa miezi 6 au zaidi baada ya kujifungua. Wakuu wa mashirika matatu ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo FAO, mfuko wa maendeleo ya kilimo IFAD na la mpango wa chakula duniani WFP, wameonya leo walipokuwa wakihitimisha ziara ya siku 3 nchini Sudani Kusini kuwa madhara ya kutochukua hatua katika kushughulikia majanga tata ya chakula, tabia nchi na ukosefu wa usalama nchini humo yatajitokeza katika kupoteza maisha, ustawi na mstakabali wa mamilioni ya watu katika taifa hilo changa duniani. Na tukiendelea na ufafanuzi wa tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa ambalo mwaka huu linatimiza miaka 75, mwanasheria wa haki za binadamu nchini Tanzania wakili Jebra Kambole anafafanua ibara ya 6 ya tamko hilo.
Ibara ya 6 ya tangazo hili linasema kwamba mbele ya sheria kila mtu anapaswa kutambulika kama mtu. Maana yake ni kwamba tunapotunga sheria zozote, tunapokuwa tukitekeleza majukumu yoyote, tunapokuwa tukisimamia sheria, tunapokuwa mtu anapokuwa kizuizini au akiwa yupo kizuizini, aidha ana kesi ya madai au ana kesi ya jinai, aidha ni mtuhumiwa au sio mtuhumiwa, ametendewa au hajatendewa, tunapaswa kuwa na sheria ambazo zinahakikisha kwamba watu wote ni sawa na watu wote ni tunawatambua kama watu, kuheshimu utu wa mtu kwamba hawa ni watu. Kwa hiyo hatupaswi kuwa na sheria ambazo zinatweza au zinafanya watu wengine waonekane kama sio watu au zinawabagua. Kwa muda wote lazima tuhakikishe kwamba watu wote ni sawa na tunatambua kwamba watu ni watu bila kujali namna yoyote ile ya hali zao.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutamsikia mkuu wa operesheni za shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya kibinadamu pamoja na kuratibu masuala ya dharura OCHA, ambaye ametembelea kambi ya wakimbizi wa ndani nchini Sudan. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele. Na sasa ni mada kwa kina, na leo tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo huko kama sehemu ya utekelezaji wa mkakati wake wa kitaifa wa maendeleo ya biashara ndogo ndogo na za kati au SMEs, imeomba na kupata ufadhili kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kimataifa IDA pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women au kwa Kifaransa ONU FAmME. Ufadhili huo umesaidia kukuza biashara ndogo ndogo na za kati miongoni mwa wajasiriamali vijana na wanawake katika baadhi ya majimbo nchini humo. Mjini Goma, katika jimbo la Kivu Kaskazini, wanawake tayari wamenufaika na mradi huo na kufanya maisha yao kuwa huru, kwani sasa wanajitegemea badala ya kuwa tegemezi, kama ambavyo malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu SDGs yanataka, pamoja na mambo mengine, wanawake kujikomboa kiuchumi. Mwandishi wetu wa DRC Byobe Malenga amepata fursa ya kuzungumza na wanufaika hao.
Mradi huo ulitekelezwa kwa miundo tofauti tofauti, ambapo baadhi ya wanawake walipatiwa mafunzo ya ujasiriamali huku wengine wakipatiwa msaada wa kifedha.
Hii ni mashine wanaita mashine ya 20 na mtaona pale nguo yenye nashona na hii mashini inafanya 20. Hii mashini wanaita mashine ya kusirfile. Tuna mashini
Egdosinzi Ivagi ni mmoja wao na kwa sasa anasimamia karakana kubwa na alianzia kwenye karakana ndogo yenye vifaa vichache.
hii, mashini lima na inaomba watu wenyewe wanajua.
Kama shukrani kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa wa kushughulikia masuala ya wanawake, Edosinzi Ivage sio tu kwa sasa anatengeneza nguo za kushona na kuuza nje ya nchi, bali pia biashara yake inatoa ajira na maarifa kwa wanawake wengine kadhaa na inasalia kuwa uthibitisho wa utimilifu wake na maisha ya kujitegemea kiuchumi.
Leo kupitia ile kituo kia ONU FAmME tuko na wamama zaidi ya vikundi 8 ya wanawake 25 na 25. Tuliweza kuwafundisha wale wamama wenye kufanya kazi ndogo jinsi ya kuweza kuweka franc, kwa mfano koma gérer, utumizi wa pesa, namna gani wanaweza kutumika, fasi gani wanaweza kuujishia ili waache kuujisha nje, lakini wafike kuenda mbele na wapate vituo ili kazi yao iweze kuenda mbele. Kuna kuya mradi ya PADEM PME na nikapostile, nikajitoa kupima kuona kama nitaweza kupita, na mradi yenye nilipana ilipita na nikapata vifaa nilivyoomba, lakini nilipata mashini za broderie. Kuna kalite tatu ya mashine ya broderie, kuko ya 20U, kuko ya point de chaînette na agrofil. Nimepata mashine ya kutia maperle kumanguo, ni mashini tatu. Nimepata mashini ya kuweza maferi, hiyo wanaita fer à vapeur, ni pasi yenye inatumika na maji kwa kuweza kunyorosha nguo vizuri, surtout manguo tunashona ya sherehe. Na nimepata vile vile mashini ya kushona mipira ya watoto wanafunzi.
Niko nauzisha hapa hiyo nyo moya ni 200 francs na tomate hapa ni ine.
Wengine walionufaika na mafunzo ya ujasiriamali ni Kaindo Neema, mama watoto watatu. Awali mumewe alimuona kama mtumwa tu na hata mfungwa. Baada ya mafunzo, Kaindo anashuhudia kwamba mumewe amebadilika, shukrani kwa mafunzo.
Vinashanje sana par rapport ya gisi vilikuwa sasa wanangu alikuwa yapata mafundisho. Mais depuis alipata mafundisho vraiment shona changement. Juu mbele alikuwaka ni siwezi lamukia kutafuta biashara na biashara ifo tulamukie, nikitalamukia na nikataza siwezi enda sia mtayarishia sia tayarisha batoto na ku nani nilikuwa rangura makala tomate haezi niachia rasio ya kuenea maki aisha niachia tu ile kidogo isema se utauza hata tomate ataka unaujisha kama hata makala na tunda twala kubye biko pale. Mais depuis alifata mafundisho vraiment ashakuwa anajikaza, anaacha anasema hata utaongezea, na mwisho wa mwezi akapokea ananiambia uongezee mcommerce yako. Ajiko ngonjo alimfundisha.
Katika mitaa ya Goma, mradi huu unajieleza wenyewe. Wanufaika wanadai kuwa walichaguliwa vyema kwa sababu tangu kipindi ambacho virusi vya COVID-19 vilifika nchini DRC, biashara kati ya nchi ya Rwanda na DRC ilidorora. Musenge Debora bado analalamika kwamba serikali ya DRC inasalia kimya kutokana na mgawanyiko.
Hii mradi kwanza ilikuwa ni wakati wa corona, bariere zote zilikuwa zinafungwa na kufungwa kwa mipaka, hakuna gisi iki kiingie wala iki kitoke, lakini wametusaidia. Wakuu viongozi wa nchi wanatutesa, tunateseka sana. Mimi najua kama kuna sheria inasema kama mtu wa nje Hawezi pia kufanya biashara vidogo vidogo katika nchi yetu. Yeye ni biashara vikubwa, lakini kwetu hiyo haifanyike.
Shirika lisilo la kiserikali la Shower of New Hope ambalo ni mdau wa UN Women limekuwa karibu zaidi na walengwa. Sandra Kang, mratibu wa shirika hili, hapunguzi kasi na anasema kuwa mradi unalenga fursa za ujasiriamali kwa vijana wanawake wenye vipengele vidogo vitatu: msaada kwa wajasiriamali, ruzuku kwa makampuni ya biashara ya vijana na msaada wa kiufundi kwa wajasiriamali wadogo katika uboreshaji wa mazingira ya biashara.
Tulikuwa focalisé mu volet plaidoyer na objectif yetu ilikuwa kutetea wanawake wajasiriamali biko banasubir ma problème za mingi, ma blocage juu ya ile kazi yabo ikuwe épanoui. Alors tuka ONU FAmME ikawaza kutu responsabiliser projet juu ya kubasensibiliser juu nabo baendelee na kubafanyizia plaidoyer na l'État ijiimplique juu ya kubasoutenir afin que nabo bajisikie biko épanoui ndani ya kazi yabo.
Tangu waasi wa M23 wakate njia za kusambaza bidhaa katika mji wa Goma, hali ya kiuchumi imekuwa imedorora. Wajasiriamali wanafanya kazi kwa bidii, kila mmoja kwa njia yake ya kujitegemea kiuchumi kwa jimbo hilo. Byobe Malenga, UN News, DRC.
Heko UN Women au kwa Kifaransa ONU FAmME kwa kuwezesha wanawake kiuchumi, na shukran zaidi kwako Byobe Malenga na kila raheri safarini Burundi. Na sasa ni mashinani. Mkuu wa operesheni za shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya kibinadamu pamoja na kuratibu masuala ya dharura OCHA, Edem Wosornu, akiwa nchini Sudan, amesema pamoja na kuwa wasaidizi wa kibinadamu huhamasisha jamii kuwasaidia waathirika wa vita, lakini unafuu wa kweli unaohitajika ni mzozo kumalizika nchini Sudan.
I've spoken to different groups of women and children, IDPs from Khartoum, IDPs from Darfur.
Nimezungumza na makundi mbalimbali ya wanawake na watoto wakimbizi wa ndani kutoka Khartoum na Darfur.
It's scorching temperatures up to 45 degrees sometimes.
Joto ni kali sana, kuna wakati mpaka linafikia nyuzi joto 45 katika kipimo cha selsiasi.
There is no electricity, but you have some water. We thank to Save the Children, UNICEF, and others.
Hakuna umeme, lakini kuna maji kidogo.
There's health facilities, screening facilities for mothers.
Shukran sana kwa mashirika ya Save the Children, UNICEF na mengineyo. Kuna huduma za afya kwa wakina mama na kuna usaidizi wa kisaikolojia kwa watoto, lakini tunahitaji pande zote zinazohusika kuacha vita ili wanawake na watoto hawa waweze kurejea makwao.
There's psychosocial support for the children. We need all parties to the conflict to stop the war so that the average child, mother can go home. We'll do our best to mobilize the community to deliver assistance.
Tunajitahidi kwa jumuiya zetu kuhamasisha utoaji wa misaada.
All the workers here are from the Ministry of Health, and they're working in close collaboration with Save the Children, national volunteers.
Wafanyakazi wote hapa wanatoka Wizara ya Afya na wanafanya kazi kwa ushirikiano na shirika la Save the Children pamoja na wananchi wanaojitolea.
This is what it's about:
Na hii ndio kile tunasema ni mshikamano na ubinadamu tunapowasaidia na kuwaunga mkono wananchi wenye uhitaji hapa Port Sudan.
solidarity and humanity as we assist and we support people in need in Port Sudan.
Shukran Edem Wosornu kwa ujumbe huo. Bila shaka nami sasa natakiwa kukunja jamvi, lakini tutakutana tena siku ya Alhamisi kwa ajili ya mada nyingine kwa kina na jarida nyingine la Umoja wa Mataifa. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org kwa taarifa mbalimbali na subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube Habari za UN, na uko Twitter ama X jina letu ni hilo hilo Habari za UN, na utakutana na dodoso lenye maswali machache tu ya kutaka kupata maoni yako kuhusu taarifa zetu. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.